Mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Hapa tulipo tupo kwenye mradi wa maji wa Mbalizi ambao unatoa maji kwenye chanzo cha maji cha Shongo ambacho kina uwezo wa kuzalisha maji takriban lita milioni 6.5 mpaka lita milioni 10 kwa siku. Na mahitaji ya maji kwa Mbalizi ni takriban lita milioni 7.1. Kwa hiyo tunazalisha maji mengi kuliko mahitaji ambayo yapo. Kwa hiyo tuna maji ambayo yanabaki kama lita milioni 3 na kuendelea. Mradi huu ulianza kujengwa tarehe 1 mwezi wa 7 2019 baada ya Mheshimiwa Rais kutembelea Mbeya na kutuagiza kwamba shida ya maji Mbalizi iishe. Kabla ya mradi huu tulikuwa na wateja 5400. Sasa hivi tuna wateja 6700. Kwa hiyo wateja wanazidi kuongezeka. Lakini kazi ambazo tunaendelea nazo kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba maji yanafika kwa kila eneo la Mbalizi, kwa sababu tayari maji tunayo, na sasa hivi tunaendelea kupeleka maji mtaa wa viwanda kule Songwe, lakini pia kupeleka maji kwenye vijiji vya Songwe pamoja na maeneo ya Pandahili na maeneo ya Iwindi pia tunapeleka maji haya. Changamoto ambazo zipo kwenye mradi ni moja tu. Maji yamekuwa ni mengi na miundombinu iliyokuwepo Mbalizi ilikuwa mingine ni ya zamani, mingine ilikuwa ina bomba ambazo zimechakaa. Kwa hiyo baada ya kupeleka maji mengi, kwa hiyo maji mengi mabomba yanapasuka na maji kumwagika. Ni nini ambacho tunakifanya sisi kama mamlaka ili kupambana na hilo changamoto? Kwa sasa hivi tunaendelea kuondoa bomba zote chakavu na bomba zote zile ambazo haziwezi kustahimili mgandamizo wa maji ambayo yana mgandamizo mkubwa. Mpaka sasa hivi tumeshaondoa bomba takribani kilomita 3 na watu wako site, tunaendelea kuondoa bomba zingine kwa maana ya kukarabati na kutoa za zamani takribani urefu wa kilomita 3.
Naitwa ndugu Joash Nyitambe, natokea Wizara ya Maji, ndio nasimamia idara ya TEHAMA. Tulichojifunza kikubwa ni kwamba kwanza gharama inakuwa ni ndogo, alafu miradi inakamilika kwa wakati. Ukitumia wakandarasi gharama inakuwa ni kubwa, lakini changamoto inakuwa kubwa tena kwamba miradi haikamiliki kwa wakati. Kwa hiyo sasa hivi mwelekeo wa wizara ni kutumia wataalamu wa ndani pale kadri inavyowezekana, maana kuna miradi mingine ni lazima utumie tu wakandarasi wa nje, lakini miradi ambayo inaweza ikatekelezwa kwa wataalamu wa ndani ndio sasa mwelekeo wetu kama wizara, kwa sababu gharama ni nafuu, lakini pia miradi inakamilika kwa wakati. Lakini kizuri zaidi ni kwamba wataalamu wanakuwa busy, wanakuwa wanafanya kazi, kwa sababu hata hao wataalamu wa wakandarasi hawana tofauti na wataalamu wetu, wote wanasomea shule zile zile, degree ni hizo hizo.
Kwa jina langu mimi naitwa Mniru Mshule. Nipo hapo kwa niaba ya kumwakilisha mkemia mkuu wa maabara ya maji Mbeya, maabara ambayo inahudumia mikoa ya Mbeya na Songwe. Mradi huu umekuwa mkombozi mkubwa kwa wateja wa Mbalizi. Maji yanatosha, lakini hatukuishia hapo kama maji yanatosha. Baada ya kuanza usanifu wa mradi na kuanza kujenga mradi, tulihakikisha kwamba tunapima maji kujua ubora wake uko vipi. Na mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019 tulichukua vipimo vyote vya maji na tukajiridhisha kwamba maji yana hali gani. Tulikuta maji yana changamoto kidogo kwa upande wa kibiolojia, yalikuwa yana vijidudu vya bakteria. Na baada ya kukamilisha mradi, kabla maji hayajaenda kwa watumiaji, tukajaribu kuwaelekeza na kuwafanyia kipimo cha dawa ambacho watatumia kwa ajili ya kuhakikisha maji yanakuwa safi na salama. Na wenyewe mmeshuhudia pale kuna ile tenki ambayo inaingiza dawa kwenye tenki kubwa, ile kile kitenki kidogo ndio chenye dawa. Na ile dawa imefanyiwa vipimo kujua inaingia kiasi gani ili maji yawe safi na salama. Hatukuishia hapo tu, tunajitahidi kwamba kila mwezi tunahakikisha tunafanya rutini ya kukagua haya maji. Je, ile dawa tunayoiweka inafanya kazi inavyotakiwa? Na ripoti zetu zinaonyesha kwamba maji kwa mpaka sasa yako safi na salama, hayana vijidudu vya aina yoyote. Maji yako safi na salama kwa watumiaji.
Jina naitwa Fidea Timothy Karia. Upatikanaji wa maji, tunashukuru mmetuletea maji, tunasema asante. Maji yanatoka kwa wingi. Mwanzoni tulikuwa hatuna maji, lakini kwa sasa hizi maji tunapata kwa wingi.
Naitwa Maneno Didas Kambaulaya. Sisi wa PSP mara kwa tunaanza shilingi 100 100 ndoo. Badala yake hapo ndio tukajenga PSP hapa, tunauza maji shilingi 50 50 kwa ndoo. Wateja wangu wakubwa ni stendi, wafanyabiashara migawa ya stendi, na mteja wangu mwingine anatokea Chunya Mkwajuni.
Achukua dumu 200, dumu 300 anapeleka Chunya. Anadai kwamba kule maji wanaokunywa kule sio mazuri. Kwa kinywa ya huku at least ya humu tumbo. Kwa achukua dumu 200 anapeleka kule chini.